Ndio hivyo kama nilivyokuelezea.
Basi hamna shida. Nitachokifanya nitafika kwa mwenzio.
Ndio.
Tutajua nini cha kufanya, lakini pia usiwe na wasiwasi, mimi tuko pamoja mpaka sasa hivi.
Sawa.
Eh. Kwa hiyo vipi? Ulikuwa umeshapata chakula?
Hapana.
Sasa hamna shida.
Ndio.
Naenda kushughulikia chakula.
Sawa.
Lakini jitahidi. Sawa, ule.
Ndio.
Wewe hata maji utaki kunywa ndugu yangu, nataka kuniletea matatizo. Jitahidi ule, sawa?
Sawa.
Halafu sogeza hata kwa shingo huko. Unajua nani sogea.
Haya.
Ah, sawa.
Haya, sawa sana.
Dada karibu.
Asante.
Ndio. Sawa, Mbozo.
No.
Vipi?
Safi.
Kuna mgeni unamfahamu?
No, nafahamu.
Dada karibu sana.
Asante. Naomba kuongea mara moja.
Ah, sawa, hamna shida. Basi endelea naye basi, ngoja nishughulikie issue hizo.
Sawa.
Kinachokuliza? Umefumaniwa au? Maana umejaa ngeo kila sehemu.
Mke wangu karibu.
Nyo, nani mke wako? Nimekuuliza hujanijibu, ulifumaniwa? Maana we baba mzinifu mpaka umepitiliza kiwango. Mimi nilifikiri umekufa ili nisaidie kutengeneza jeneza. Maana we hufai kuishi katika ulimwengu huu wa watu wenye amani. Mwanaume una haya wewe.
Mke wangu. Mke wangu. Hauwezi kuniambia maneno hayo mke wangu.
Ndio nishakwambia sasa. Hivyo umesahau ulichonifanyia? Hata sijui kwa nini nimekufuata hapa kuja kuangalia. Sema nilikuwa nataka tu nihakikishe. Sikiliza nikwambie Mbozo. Ukiendelea kulandalanda hapa na unashindwa hata kwenda kijijini kwenu, dunia itakuona na walimwengu watakufahamu. Utaathirika mbwa wewe. Huna lolote.
Ila dunia ina mengi, japo mengi ya kujifunza.
Tafadhali mke wangu, nakuomba rudi mke wangu.
Usaliti kumbe haujengi, ila tu baraka unapunguza. Na ubaya Mungu wapendi, muda wowote unaumbuka. Wamenisitiri kinyesi, shukrani natoa mdudu. Nimefukuzwa sina pa kuegama, beki tatu umeniponza, yani mnyonge tunatia huruma. Beki tatu umeniponza, nimefukuzwa sina pa kuegama. Beki tatu umeniponza, yani mnyonge mnyonge natia huruma. Beki tatu umeniponza, natia huruma, natia huruma, natia huruma.
Hello. Hello?
Naitwa Zakaria.
Ndio, karibu.
Asante sana. Sasa kuna nguo nilikuwa nahitaji,
Ndio.
na kuna sample ya nguo ambayo nilikuwa nahitaji. Sijui nyie hapo mna huduma ya nguo za namna gani?
Hapa tuna nguo aina zote za kike na za kiume, kuna za watoto.
Ndio.
Zote zinapatikana.
Ah, okay, sawa. Sasa
Ndio.
nitakutumia sample ya nguo ambazo nahitaji, alafu utanifungia, nitazifuata.
Wewe uko wapi?
Mimi niko Biharamulo hapa hapa mjini.
Ndio.
Lakini kwa sasa niko busy kidogo, kuna shughuli namalizia, alafu then nitafanya hivyo.
Wala tu sijali wewe.
Ula, ula, yes, Bambi on this one. Wanasema mwenda pole ndo uwajikwai, tamaa zikikuzidi maamuzi, kinachofuata ni shai. Licha ya kula vya bure, nikaona haifai. Kuchiti ndo malipo ya mema, masikini misifai. Ila dunia ina mengi, japo mengi ya kujifunza. Usaliti kumbe haujengi, ila tu baraka unapunguza. Na ubaya Mungu wapendi, muda wowote unaumbuka. Wamenisitiri kinyesi, shukrani natoa mdudu. Nimefukuzwa sina pa kuegama, beki tatu umeniponza, yani unyonge tunatia huruma. Beki tatu umeniponza, nimefukuzwa sina pa kuegama. Beki tatu umeniponza, yani unyonge mnyonge natia huruma. Beki tatu umeniponza, natia huruma, natia huruma, natia huruma.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Naona kuna vitu vizuri sana humu.
Ah, ni kweli.
Na kwa jinsi wewe ulivyo mzuri pia nadhani utanipatia.
Ah, wala hata usijali.
Naomba unichagulie.
Sema mimi najua unataka nini sasa. Wewe unaambia unapenda nini?
Ah. Oh. Sita kiatu shilingi ngapi hichi?
Oh, 70,000 tu.
70,000.
Yeah.
Nifungie, jitafuta chenzako nifungie.
Kuna kepo hapa. Nimekuona kama unaweza kupendezea sana.
Hem, tuone. Ah, kwa sababu umenichagulia wewe, hamna shida. Hii pia funga.
Kweli?
Boxer zile.
Ngoja nikutolee. Kuna vitu vingi sana kaka.
Ndio. Hii pia shilingi ngapi?
Na hichi chenyewe bei moja 70,000.
Fungie pia. Pia nisiwe mchoyo bwana.
Yeah. Jamani.
Vitu vyenu hivi.
Asante jamani we kaka. Kuna vitu vingi sana.
Nipenda hii pia.
Wow. Naendana.
Si ndio?
Nakupendeza.
Napenda sana jezi nyeusi.
Kama hii.
Hiyo nifungie.
Unavaa size ngapi?
Kiangalia naona kabisa inanitosha hii.
Eti.
Nifungie hii. Hii hii hapa. Ndio.
Na mimi pia nimependa. Karibu.
Kwa huduma hii ulionipatia hii, inabidi uniachie na mawasiliano pia.
Eti.
Sio mbaya.
Mawasiliano.
Hey.
Jamani.
Kwani vibaya jamani eh? Na ulivyo mzuri sidhani kama unaweza kunibania namba.
Unajua namba mara nyingi labda kama utakuwa unahitaji oda nini vitu kama hivyo, lakini
Hapana shida. Hapana shida. Mbona umeweza kunifikiria hivi?
si unajua tena jamani. Je, tukapiga simu huko unakuja kukutana na watu wanakuuliza wewe nani sijui nini.
Hamna shida, hamna shida. Hamna shida. Mimi ni mtu mwema sana. Utakuwa unajua hilo.
Ah. Kweli? Sasa takupa.
Sawa sawa. Mimi mtu mwema sana kwako. Kwa hiyo usiniwazie hivyo.
Nitashukuru pia.
Kwa mara nyingine tena.
Jamani.
Hapa.
Okay.
Weka namba.
Okay. Ni bibi. Biashara iko vizuri sana.
Yes.
Okay. Bila kuchelewa hiyo. Okay, sawa. Shilingi ngapi?
350,000.
3.5 eh? So unaweza nikalipa kwa keshi au kuna lipa nilipe kwa lipa?
Ah, okay. Hii hapa namba ya lipa. Unaweza ukalipa.
Ah, sawa sawa.
Hamna shida yoyote. Labda ni
Sawa.
nimeiona.
Au umeiona? Okay.
Lakini umenitumia 400,000. Nikwambia 350,000 kakaangu.
Ah, usiwaze. Utaweka vocha pia.
Vocha?
Nipende huduma yako. Oh, utaweka vocha.
Asante.
Kawaida sana.
Asante, karibu.
Okay, asante sana.
Karibu sana.
Sawa.
Ula, ula, yes, Bambi on this one. Wanasema mwenda pole ndo uwajikwai. Tamaa zikikuzidi maamuzi, kinachofuata ni shai. Licha ya kula vya bure, nikaona haifai. Kuchiti ndo malipo ya mema, masikini misifai. Ila dunia ina mengi, japo mengi ya kujifunza. Usaliti kumbe haujengi, ila tu baraka unapunguza. Na ubaya Mungu wapendi, muda wowote unaumbuka. Wamenisitiri kinyesi, shukrani natoa mdudu. Nimefukuzwa sina pa kuegama, beki tatu umeniponza, yani mnyonge tunatia huruma. Beki tatu umeniponza, nimefukuzwa sina pa kuegama. Beki tatu umeniponza, yani mnyonge mnyonge natia huruma. Beki tatu umeniponza.
Karibu.
Habari?
Nzuri.
Kwema.
Karibu mteja.
Asante.
Karibu ndani.
Nashukuru, sijaja kiofisi zaidi.
Ah, ni binafsi?
Binafsi, sio unanikumbuka?
Hapana, sikukumbuki kwa kweli.
Mimi ndio yule bwana ambaye ni rafiki yake na mmeo.
Mume wangu?
Ulitukuta hospitali na muuguza mmeo kipindi kile.
Mume wangu?
Ya mme wako kipindi kile nimemuuguza pale hospitali. Si ulikuja kabisa?
Mimi?
Ndio. Mr. Mbozu.
Hapana. Sikia we kaka. Simjui yeye na sitomjua wala familia yangu asiitambue. Huo ufoska wake anaofanya sijui mnashirikiana we na yeye. Samani. Pita.
Sikiliza dada, nikwambie. Yule pale ni mwenzio. Lakini kitu kingine mmezaa naye. Ni mwanafamilia mwenzio. Kwa hiyo kama hutojali, mimi hii ni nafasi yangu, nimekuja kumwombea nafasi nyingine kwa sababu tayari yupo tayari kuomba msamaha. Kwa kama hutojali, mimi unaweza kuniagiza chochote nikaenda kumwambia.
Naomba ondoke. Nimekwambia sitomtambua na sitokuja nimtambue. Yule ni mchafuzi wa mazingira. Hataki kwenye eneo la watu wasafi. Si unanielewa vizuri? Sasa kwa sababu na wewe na yeye mnashirikiana, nenda mkafanye huo ufuska wenu huko.
Dada, kumbuka vizuri. Yule ni mmeo.
Nimekwambia simjui. Kaka, kwani umetumwa? Wewe ni mchawi eh? Huoni kama upo kwenye mazingira ya biashara yangu? Nini unaniletea?
Wewe ukiniona mimi unaweza ukaniita mchawi.
Usiniletee nuksi hapa bwana. Mimi simjui, sikujui wewe, simjui wewe mbozi wako. Alafu kitu kingine. Kamwambia huyo mshenzi mwenzie. Simtaki na sitomtaka na asikanyage kwenye maisha yangu mimi na familia yangu. Nadhani tumemalizana.
Sawa, mimi naondoka.
Naomba uondoke. Na kama wewe ndio mnayesaidiana kufanya ufuska wenu, ilikuwa na sasa hivi hawezi kupata hiyo nafasi. Mwache atabike na dunia imjue, walimwengu wamfahamu. Kwenda.
Lakini Kaa ukijua we ni mmeo na mmezaa naye. Si umejifanya umenikaushia na haunijui. Na mimi nikikuona unakuja sikujui.
Kwenda.
Usaliti kumbe haujengi, ila tu baraka unapunguza. Na ubaya Mungu wapendi, muda wowote unaumbuka. Wamenisitiri kinyesi, shukrani natoa mdudu. Nimefukuzwa sina pa kuegama, beki tatu umeniponza, yani unyonge tunatia huruma. Beki tatu umeniponza, nimefukuzwa sina pa kuegama. Beki tatu umeniponza, yani unyonge mnyonge natia huruma. Beki tatu umeniponza.
Nimeona lakini mbona imezidi?
Kuhusu kuzidi usiwaze. Yote vocha.
Vocha.
Utaje kiasi. Useme mbona laki.
Kwa sababu
Jamani jinga. Kwani boss wewe vipi?
Kwa sababu wewe hivyo hivyo unaomba buku wewe.
Yeye ameshtuka. Eh, yaani anakushangaza yaani wewe unaomba buku.
Ah ah. Imeniingia hiyo.
Njoo haraka haraka. Hapo he, geuka, geuka huko kama vile gari sasa. Eh, na wewe nenda nenda. Hapo he. Hapo. Uinuke na machozi. Nataka uinuke na machozi hapo, uinuke na machozi.
Mpige pozi nitafute. Mpige pozi nitafute.
Kaushia na haunijui. Na mimi nikikuona unakuja sikujui. Nakukata makofi.
Kwenda.
Simna.
Kumbe bado mzima.
Anzia hapo tena mimi nifikiri umekufa. Action.
Mimi nilifikiri umekufa ili nisaidie kutengeneza jeneza.
Okay, ingia ndani. Aya mboi, pata kwenye pikipiki sasa mboi. Usepe eh.
Juu hilo.
Kweli? Sasa takupa.
Sawa sawa.
Karibisha tena popcorn basi, acha roho mbaya.
Nipe tambo kali, mimi siwezi kutoa simu yangu hii babu. Nipe simu yako.
Wewe mkaribishe popcorn kwanza, vipi?
Ah, kwisha hiyo, kwisha.
Yeah. Okay, action.